Wakati niko nahangaika, mama watoto yuko kule Kigoma, huku nikapata tena mambo mengine, nikapata chombo moja hivi tena nimepata kwa bahati.
Mm. Mm. Mm.
Niko kwenye daladala, binti wa watu gari imemharibikia, ni kama Bongo Movie.
Mm. Mm.
Gari imemharibikia, anapiga simu kwa hawapokei, ikabidi apande daladala kwenda nyumbani ili fundi aende akafanye tengeze. Mtoto anakaa Masaki ana gari. Mimi nimekaa kwenye siti, hapa kakaa mtu mwingine.
Mm. Mm.
Umeelewa vizuri? Namuona kama yule binti yani hayuko comfortable kwenye kufanya ni kusimama kwa sababu gari imejaa.
Mm.
Gari za Masaki unajua zamani ilikuwa ni chache.
Mm.
Kabidi nisimame, nikamwambia bwana kaa hapa.
Mm.
Akaniangalia akakaa.
Ukala point 5.
Nikawa nikashachukua tatu hapa. Mtoto nishaona huyu mtoto huyu leo atanijua mimi.
Mm.
Sina, mimi sio mwema kabisa.
Mm.
Angalia Mungu anavyozidi kusaidia. Yule jamaa wa huku akafikia hatua akafanya nini? Akataka kushuka.
Mm.
Umeelewa vizuri? Alivyoshuka sasa kuna mtu tena, mimi nimesimama hapo, kuna mtu akataka kupenyeza hapa akakae.
Mm.
Yule binti akamzuia na mguu.
Mm. Mm.
Akamwambia hapana, mimi nasogea huku. Hii siti ni ya huyu.
Mm.
Kwa akasogea nikakaa naye yule binti pale. Ndio nikamuuliza vipi, mbona unaonekana kama unaumwa na kila kitu? Akasema hapana, gari yangu imeharibika. Nikasikia gari imeharibika, una gari? Mama Levo imekula kwako. Mambo ya usaliti yakaanzia hapo.
Ehe.
Usaliti ukaanzia hapo. Sasa yule binti alikuwa na uwezo mkubwa sana kwao. Babake alikuwa na fedha nyingi sana.
Mm.
Siwezi kumtaja kwa jina kwa sababu ya kuficha, yes, kwa sababu sasa hivi ni anafanya kazi, ni mtu mkubwa, anafanya kazi kwenye kampuni kubwa.
Kulinda privacy yake. Mm. Na yupo mpaka leo.
Sijui akaona na yupo.
Mm.
Yes. Siku moja nishatoaga story moja ya demu moja wa Linux, nikataja jina, kumbe huko alipo sijui ni mwanasheria mkubwa, ikaniletea ika hiyo. Umeona bana? So okay.
Ehe.
So nikaanza mahusiano na huyo binti, akasema nitakusupport kwenye kazi yako ya music.
Mm.
Kwa akawa anaweza kulipia ma video manini kama kawa hiyo yenyewe ya Amina Juma Nature ni yeye alinisaidia.
Mm. Mm.
Nikaja nikatoa vuvuzela, kama sitaki kurudi nyumbani naogopa vuvuzela, mimi sitaki, ni yeye anilipa mayalayala, ni yeye.
Mm. Mm.
So akawa ananisupport. So tulivyokuwa sasa tunarudi tena kwa Juma Nature. Kwa ile video nikamwambia Juma, mimi naye mtu anaweza kufanya nini kunilipia video ya kama kawa.
Mm.
So, safi sana.
Mm.